Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hizi habari ambazo tunazipata sasa hivi, breaking news kutoka kule Mombasa, maeneo ya Likoni. Habari kuhusiana na mwanajeshi ambaye alipigwa mawe mpaka akauawa na watu wa bodaboda. Kwani ni nini ambacho kilitendeka mpaka ikafikia kiwango cha watu wa bodaboda kuchukua hatua ya kumpiga mawe yule mwanajeshi na kumuua? Na kuomba mtazamaji uweze kuandamana nami hadi mwisho, kwa sababu nitakuwa na kuelezea ni nini ambacho huyu afisa wa KDF alikifanya ndiposa wale watu wa bodaboda wakakasirika na hatimaye wakampiga mawe kusababisha kifo chake. Kabla sijaendelea mtazamaji, ningependa kukuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kuna mwanajeshi mmoja kutoka kule maeneo ya Likoni akiwa kwenye pilka pilka zake aliagiza bodaboda, lakini baada ya kubebwa na bodaboda, yule mwanajeshi alionekana kuanza kutumia nguvu na kukataa kumlipa yule mtu wa bodaboda, na yule afisa wa KDF akachomoa bunduki na akaanza kupiga marisasi hewani ili kumwogopesha yule mtu wa bodaboda pamoja na wenzake wasije wakaendelea kumdai ile pesa ambayo alikuwa anaambiwa alipe baada ya kubebwa na ile bodaboda. Na katika zile pilka pilka za vuta ni kuvute kati ya yule ofisa wa KDF na wale watu wa bodaboda, inasemekana ya kwamba kuna watu wawili ambao waliweza kupigwa risasi na wakaumizwa na yule ofisa wa KDF, na hili jambo liliwakasirisha wale watu wa bodaboda, na sasa wakaamua kuchukua hatua mikononi. Wakamvamia yule mwanajeshi, wakampiga mawe, wakamuumiza, na hata kabla hajafikishwa hospitalini, mtazamaji wangu, yule mwanajeshi alikuwa ameiaga dunia. A Kenyan Defence Forces officer has been lynched in Mombasa for threatening a boda boda rider with a gun after allegedly failing to pay his ride. The deceased, who fired several shots in the air before he was neutralized by a mob, is also said to have injured two people who were currently nursing bullet. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, huyu afisa wa KDF wakati alianza kuagizwa alipe ile pesa ya kubebwa na yule mtu wa bodaboda, alionekana kutotii na sasa akaamua kuwaogopesha kwa kutupa marisasi juu hewani. Upon arrival, the deceased alighted from the bodaboda and started making numerous phone calls. The bodaboda rider began demanding payment to return, but the deceased opened his small bag, pulled out a gun and cocked it and fired into the air to scare the bodaboda rider. Kwa hivyo mtazamaji, inaonekana kutoka kitambo huyu afisa wa KDF hakuwa na nia ya kumlipa yule mtu wa bodaboda mpaka ikafikia kiwango cha yeye kutoa bunduki na kuanza kufyatua marisasi hewani ili tu kuwaogopesha wale ambao walikuwa pale pamoja na huyu mtu wa bodaboda asije akaendelea kumuomba zile pesa. Lakini mambo yaligeuka yakawa mabaya. Wananchi walijikusanya pale kutaka kujua ni nini ambacho kinamsababisha huyu afisa wa KDF aanze kufyatua marisasi hewani, kwa sababu hata hakuna mtu ambaye alikuwa ameanza kuhatarisha maisha ya huyu afisa wa KDF, bali ni yeye tu ambaye alianza fujo kwa kupiga tu marisasi hewani bila hata kujua hizo marisasi zitaenda kuangukia nani. Na unaona watu wawili katika zile pilka pilka za yeye kupiga marisasi hewani, watu wawili waliweza kujeruhiwa na zile risasi, jambo ambalo liliwakasirisha wale watu wa bodaboda pamoja na Wakenya wengine ambao walikuwa pale. Wakaamua kumvamia, wakampokonya ile bunduki yake. Kitu cha kwanza mtazamaji, walihakikisha kwamba wamempokonya bunduki asije akaendelea kusababisha maafa zaidi, kwa sababu inaonekana tayari alikuwa yupo tayari kukabiliana na mtu yoyote ambaye angemsogelea ama mtu yoyote ambaye angeonekana kuwa tishio kwa maisha yake. Na sasa kitu ambacho wale watu walifanya ama wale watu wa bodaboda walimpokonya ile bunduki yake, Na hata hawakufikiria kuchukua hatua zaidi za kuita maofisa wa polisi, bali waliamua kukabiliana na yeye papo hapo. The rider managed to disarm the man while attempting to escape the fracas using former's motorbike. Enraged resident who witnessed the incident then pounded on the man and killed him. Mtazamaji, wakati aliona sasa mambo yameanza kuharibika, huyu mwanajeshi alianza kutafuta mbinu ya vile ambavyo atakimbia kutoka kwenye lile eneo, lakini wale watu ambao walikuwa wamejawa na ghadhabu walikuwa pale, waliwazidi nguvu yule ofisa wa KDF pamoja na yule ambaye alikuwa anataka kukimbia na yeye, na hatimaye wakafaulu kumuua huyu mwanajeshi ambaye inaonekana alikuwa ako na nia mbaya kwa wale wananchi ambao walikuwa pale. Kwa hivyo mtazamaji wangu, visa kama hivi vya maofisa wa usalama ama wa KDF kutumia nguvu zaidi kwa wananchi ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara. Unasikia mwanajeshi amepiga mtu risasi kwa sababu ya mapenzi. Unasikia polisi amepiga mtu risasi kwa sababu ya tofauti za mapenzi. Yaani limekuwa ni kama jambo ambalo limekuwa likijirudia rudia, na hata sio kwa mwanajeshi na mwananchi wa kawaida peke yake, pia wanajeshi wenyewe wamekuwa wakizozana. Unapata ya kwamba mwanajeshi anazozana na polisi wa kawaida, mambo ambayo mtazamaji wangu yamekuwa yakiwaacha Wakenya vinywa wazi na wakijiuliza maswali mengi. Kama wao wenyewe wanazozana, je, sisi tutafanya aje? Ni nani ambaye atakuja kutukomboa? Na hasa kuhusiana na hivi visa vya hivi punde vya abduction, mtazamaji wangu, wakati Wakenya walikuwa wanaandamana hapo jana kule Mombasa, pia kuna watu ambao walikimbizwa. Kuna maofisa wa usalama ambao hawakuwa wamevalia zile sare za kazi, na wakati walijaribu kuwakamata wale wananchi ama wale waandamanaji, wale waandamanaji walikataa na hata walikuwa tayari kuzua fujo. Wakawaonya wale maofisa wa usalama ambao hawakuwa na uniform wasijaribu kuwakamata, na kama watawakamata waoneshane zile vitambulisho zao za kuoneshana ya kwamba wao ni maofisa wa usalama ama ni polisi. Lakini bila hilo, mtazamaji wangu, hao wananchi walikuwa wamekanusha kabisa kukamatwa ama kutiwa mbaroni na watu ambao wasiojulikana. Kwa hiyo mtazamaji wangu, imefikia kiwango ya kwamba sasa mwananchi analazimika kuchukua hatua mwenyewe. Akiona mtu yote ambaye anajaribu kuhatarisha maisha yake, inalazimika yeye pamoja na wenzake kupambana hata kabla maofisa wa polisi hawajahusishwa. Tayari wananchi wanakuwa wamechukua sheria mkononi na kukabiliana na mtu yoyote ambaye anaonekana kuteka nyara watu, ambaye anaonekana kulazimisha watu kukamatwa na hili hali hawana sare za kazi ama ile uniform ya serikali. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.